Jirani vipi?
Ndani kuna mende.
Unaogopa mende?
Ndio.
Unajua nyinyi watoto wa kike nyinyi wanafiki sana nyinyi. Unajifanya unamuogopa mende wakati kifo chake unakipenda.
Jamani Kasongo, ndo nini lakini?
Wewe upendi kifo cha mende? Acheni unafiki. Wewe umliua kuogopa mende, umliua wewe umliua kuogopa mende. Unamuogopa mende, mbona kifo chake ukiogopi? Unafiki.
Bwana ndugu yangu vipi leo Yanga tunatoboa kweli leo?
Ah, kutoboa lazima wewe.
Ah,
Tukose yote? Ah, so kweli.
watubahatishe juzi na leo?
Ah, so kweli.
Ah, so kweli mwanangu Ah, Mungu anasaidia ndugu yangu.
Kile wakati vipi bwana? Ah, namshukuru Mungu mwenyewe bwana, nafanya kazi vizuri huko bwana.
Mambo shem.
Poa shem, umepika chakula shem lake?
Wewe, naomba simu yako mara moja nikaweke laini yangu, simu yangu imeharibika.
Naam.
Simu yako.
Simu.
Sikia wewe malaya. Simu najua vizuri tu umemuonga Habiba mikopo, si ndio?
Hamna, simu nimepeleka kwa fundi.
Nakupa siku hizi mbili. Nataka simu yangu hapa ndani. Kwanza mimi nakuhudumia. Nimekununulia simu, umeenda kuonga mwanamke mwingine. Nishakupa siku hizi mbili, nataka simu yangu hapa ndani. Yaani mimi nakuhudumia kila kitu ndani, nakununulia simu unaenda kuonga mwanamke mwingine. Inaingia akilini hiyo? Eh? Nishakupa siku hizi mbili. Nione simu yangu hapa ndani.
Nakuona leo umevaa kanzu leo.
Mimi kuvaa kanzu kawaida yangu. Si umeona kwanza ni hata ilivyonipendeza au hujanizoea mimi kuvaa kanzu?
Makubwa. Maana somo sijakuzoea hivyo.
Sasa hujanizoea ndio hivyo sasa hadi hapa mimi ndo anze kunizoea. Si umeona nilivyopendeza?
Ah, yote tisa. Dada yako kwa nyumbani yupo?
Ya, nilimwacha yupo nyumbani.
Nataka ufikishie ujumbe. Ukamwambie. Yaani ugomvi naye mimi sitaki. Aniletee wigi langu. Maana kesho mimi na shughuli.
Mimi nilijua kitu gani unaongea? Wigi? Je, nikikuuliza swali kipindi mnapeana mimi nilikuwepo?
Sasa sio maamuzi yako, utajua mwenyewe. Ila kwa sababu ni ndugu yako, kwa hiyo nataka kumfikishia taarifa.
Alafu hata hivyo mimi sitaki unihusishe kwenye masuala ya wanawake ukaniweka na mimi. Si unaelewa? Wewe ni mwanamke, yule ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Wakati mnapeana mimi sijakuwepo. Si unaelewa?
Hem, subiri kwanza. Wewe si ndugu yako?
Kamfuate mwenyewe mwambie, so mimi. Sawa? Alafu kwanza naona ni kama unanicheleweshea muda tu yani.
Shosti, mguu wako, nimekuja hapo na shida na kijola. Shosti wangu, naenda kwenye shughuli.
Wewe, hicho kijola mimi nakipotolea wapi? Maana hata sina kijola. Kwa kuwazima watu sasa hivi mimi sitaki. Maana washirani mwazima wigi langu mpaka leo hajaniletea. Wewe unataka kijola? Shoga yangu kijola mimi sikupi.
Ndugu wangu ndo unanikataa.
Sina, sikupi. Yaani sio kama sina, ni sikupi. Sitoi kijola changu.
Kwa ndo unaninyima.
Ah, kata sikunyimi mimi na wewe tena. Ah, kata sikunyimi, yani nimekwambia tu.
Haya sawa.
Kwa heri.
Ah, shoga yangu, afadhali hata nimekuona.
Niambie udugu, maana tangu siku ile upatikani shogangu, nimekutafuta kwenye simu.
Yaani hata bora sipatikani. Lakini kuna kitu kimenikaa hapa, yani hapa shoga yangu.
Kitu gani udugu? Niambie shogangu, kitu gani?
Si yule mganga?
Kafanyaje tena?
Masharti yake siyawezi. Yaani mimi wakuniambia nipakaze mkongo mwili mzima alafu nilale naye siku 7.
Masharti hayo tu umeyashindwa shoga yangu. Hivi ungepewa masharti na wapewa mimi shoga yangu, ungeyaweza? Ungeyaweza? Unaona watu tunatamba mjini, tunajishaua, tunajidai. Unajua tunavumilia vipi? Tunavumilia mengi shoga yangu. Sharti hilo tu siku 7 tu shoga yangu, ungeambiwa mwezi mzima wewe.
Shosti, unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Yaani nivue nguo zote, nibaki uchi wa mnyama. Anipake mkongo, nilale naye siku 7, mimi siwezi.
Sasa umepewa siku 7, mimi mwanzo nishapewa miezi hii. Nani kaimaliza? Wewe kinachokushinda nini? Tena na mishindo hatari udugu wangu.
Niambie.
Chizi tu.
Ana uchizi.
Mixa utaila onekani adimu.
Nipo.
Jamani.
Wewe tena ukija na umbea.
Ani ondoke.
Uende wapi sasa?
Uwe ndio watu na hela ushafika.
Mbona unaondoka ndio yetu?
Oh, basi naiacha.
Eh?
Sijapenda.
Huo umbea.
Bwana leo kupipita zangu bwana, njaa inaniuma. Bwana niende kwa nani? Msanii wetu Dadi.
Mm.
Tukapiga story harakati vipi? Akaniambia kazi ngumu sijui nini tunapambana bwana, kaja shemeji. Bwana nyie shangaza ya Musa. Ah, mengine utayasema wewe.
Mm.
Kumbe baba rasta
Mhm.
bibie.
Mbona bibi anamnyosha huyu bibi gani?
Sio ule Ashilei, yani anahudumiwa, yani nisikilize vizuri, yani anahudumiwa hapa na hapa.
Ah, sasa umeongea huku unataja majina. Ah ah.
Yule baba yule kaka basi akaanza kuhudumia na kuvalisha yote tisa amegombana kisa nini?
Kisa.
Ile simu.
Oh, sijambie.
Alochukua biba mikopo.
Eh.
Naomba ile laini niweke kwenye simu yangu. Baba na vile sababu kaa toi na.
Mistaki.
Ujanja wote ule baba yule. Si umeelewa mpaka hapo? Kapewa siku hizi.
Mbili.
Siku hizi arudishe simu. Kapewa siku hizi. Kama haijaonekana hiyo simu avalishwi. Kumbe hadi kuogeshwa anaogeshwa. Yaani ule kama mtoto.
Kubwa zima cheo.
Kapewa siku hizi. Kama ilionekana simu pale anaama. Maskini wanaongezeka.
He? Yaani nafasi nilikopogi naitafuta toka muda sana. Lakini leo Mwenyezi Mungu ndo kaniona kukutana na wewe. Unaelewa? Alafu kwanza mimi nisizunguke sana kusema ile hivi na hivi. Bwana sikia. Mimi kiukweli nimekupenda. So siri.
Mimi natoka na watu wazima wenye umri kama babako. Wewe mtoto mdogo utanipa nini?
Mimi nilijua basi utasema nini? Kukupa nini? Vitu vya kukupa vipo. Nyumbani kwetu pale dada ana vijola, ana kangasi, ana mawigi, yani kila kitu, viatu. Yani kuhusu hilo usijali. Lakini mimi lengo ni moja tu. Nakupenda sana. Naomba ni unikubalie. Alafu mapenzi sio useme ni yachague umri. Mapenzi yachague umri. Mapenzi ni hisia. Mimi ni hisia, hata mimi zimegonga kwako. Please, naomba unikubalie. Nakupenda sana.
Hivi unasikia unachokiongea kweli?
Makasto za siku shoga yangu.
Nzuri mama Ndende, unaendeleaje?
Anaendelea vizuri, upo udugu wangu kweli?
Nipo.
Shoga yangu nina ubui, shoga yangu nakutafuta, maana kila nikiuweka sina wa kumwachia shoga yangu. Kila ninakoenda, kila ninapopiga kiodi, nasikia hayupo hayupo, bora hata nilivyokutana naye hapa nikushutie kwanza na mimi nikapate kunywa maji. Shoga yangu, umezisikia habari za huyo Dadi Bwai?
Kafanya nini tena Dadi Bwai?
Niulize mimi udugu wangu. Kaumbuliwa mchana kweupe, habari zake za kujifanya kujishaua shaua. Kumbe anahudumiwa tu, analelewa udugu wangu.
Wewe mama Ndende. Dadi Bwai analelewa?
Aibu naona mie udugu wangu. Si ana kile kidemu chake kimemuonga simu. Ile simu kujitia momba naye kaenda kuionga.
Wacha we.
Sidhani kama watu wachika udugu wangu.
Mbona kama panaanza kuchangamka?
Ndio hivyo udugu, niko hapa. Sidhani kama watu wachika, maana dada kamtolea povu.
Dadi Bwai jinsi ninavyomjua na virasta vyake ni wa kulelewa.
Hey.